Mtazamaji wa Global TV, jina langu Rosemary Joseph, na karibu katika habari na matukio mkoa wa Ruvuma, ambapo mbunge wa jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma, Vita Rashid Kawawa, amelitaka jeshi la polisi kufika mapema kwenye matukio na kazi za msingi ili kuepuka malalamiko kwa wananchi. Mbunge Vita Rashid Kawawa amesema hayo wakati akikabidhi gari la polisi kwa jeshi la polisi wilayani Namtumbo kwa ajili ya matumizi ya jeshi la polisi wilayani humo.
Naomba nimchukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea kuvisimamia vyombo hivi vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la uhamiaji, magereza, vyote vyombo tulivyo navyo. Mheshimiwa Rais ndiyo mwenyekiti wake, lakini ndiyo ambaye anasimamia maombi yetu yote tunayopeleka kwa ajili ya mahitaji ya jeshi letu la polisi na majeshi yetu mengine. Sasa kote tunahitaji kupata ulinzi na usalama, lakini wenzetu lazima tuboreshe mazingira ya jeshi letu la polisi. Ndio wao wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki, kwa maana usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hiyo ni bora kuhakikisha kwamba pia miundombinu yao inaimarishwa, vitendea kazi vyao pia, pamoja na ufinyu mdogo kama alivyosema RPC, keki ndogo katika nchi yetu, lakini angalau tuendelee kuboresha. Kwa hiyo natumia fursa hii pia kumshukuru rais wetu kwa kuboresha pia mazingira ya jeshi letu la polisi katika kazi, lakini na vitendea kazi. Sasa niliona bora na sisi tupate gari katika wilaya yetu na wilaya ya Tunduru, kupendekeza katika kamati katika mkoa wetu wa Ruvuma, basi magari haya yaje katika wilaya hizi kubwa ili ziweze kushirikiana. Lakini wilaya hizi pia nazo zina migogoro ya wafugaji na wakulima. Kwa hiyo ni bora kuliko kulalamikiwa jeshi letu la polisi halifiki kwa wakati, niliona ni vyema tupate vitendea kazi, gari na pikipiki. Kwa hiyo tutapata pikipiki 10 kwa ajili ya kama alivyosema RPC. Kwa hiyo zitakuja wakati wowote, zitashushwa hapa na zingine zitakwenda mkoani. La mwisho kuhusu gari, gari letu hili kama alivyosema mkuu wa wilaya, la kwanza tuzingatie malengo yake. Malengo ya gari hili ni kutoa huduma kwenye matukio, kwenye kazi za msingi zitakazopangiwa na OCD kama ilivyo, lakini kuhakikisha kwamba tunatumika malengo yaliyokusudiwa. Kama tulivyosema gari hili limeletwa kuhudumia wananchi, basi ni muhimu likatumika kwa malengo hayo, kutoa huduma ifike kwa wakati kwenye matukio muhimu, kuonyesha tofauti sasa labda na tulivyokuwa mwanzo, tuonyeshe tofauti, lakini pia ionyeshe mchango mkubwa wa jeshi la polisi katika kuhudumia wananchi. Gari hili pia ni kitendea kazi, hivyo basi tunaomba sana kwamba ni muhimu liwe sehemu ya kuimarisha ulinzi na usalama wakati wote, lakini kuimarisha patrol za usiku na maeneo ya mipakani ambapo tunapeleka pikipiki, lakini pia nalo linaweza kutusaidia. Tunashukuru tuna jeshi la wananchi linatusaidia katika mpaka wetu, lakini na sisi pia hatuna budi, inapotokea jambo linalohusiana na polisi, basi na sisi tusaidiane nao. Lakini la mwisho kulitunza, tulitunze, tutunze magari yetu.
Katika hatua nyingine, mbunge Vita Rashid Kawawa amewataka watu wenye nia ya kugombea nafasi ya ubunge uchaguzi ujao wamwache afanye kazi, kwani ni kipindi cha kufanya kazi na si muda wa kufanya kampeni za kisiasa, vinginevyo wasubiri mwisho wa kazi na wabishane kwa hoja mezani.
Msiwaseme watu Usiwaseme watu hawafanyi kitu. Usimseme mkuu wa wilaya. Sefanya yako. Hayo unayoyavunja kanuni za Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nimewachia nyinyi wenye mamlaka. Chama cha Mapinduzi kipo, mkuu wa wilaya umelianzisha mwenyewe, umelisema hapa upo. Nimewachia nyinyi. Mimi nafanya kazi yangu. Nikimaliza siku ya mwisho ndio nitawaomba kura, wataniasesi au watanipima yale ambayo nimeyafanya na ambayo vipi, niko poa au siko poa, niendelee au nisiendelee, wataamua. Lakini kuliko sasa hivi unapita mtu alafu anachafua kana kwamba hakuna taratibu. Kwa hiyo mimi nawaombeni, nimewakabidhi na nyinyi wenyewe. Umesema mkuu wa wilaya na mkuu mwenyekiti yuko hapa, fanyeni kazi yenu. Niache huru nifanye kazi yangu, nimalize. Nikishafikisha wakati wake kuwatumikia, twendeni uwanjani tukashindane kwa hoja.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Marco Chilya ameshukuru juhudi za mbunge wa jimbo la Namtumbo Vita Kawawa kwa kuliwezesha jeshi la polisi gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa lengo la kuongeza ufanisi katika kupambana na uhalifu, ikiwa ni pamoja kusaidia kutoa huduma kwa wananchi wilayani Namtumbo.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kutupa jeshi la polisi rasilimali vifaa. Gari hili la polisi limepatikana kutokana na juhudi kubwa zako mgeni rasmi, ukiwa kama mbunge, lakini ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tunashukuru sana sana kwa kupigania mkoa wako na wilaya yako ya Namtumbo. Inaonekana una upendeleo, ukavuta magari mawili, ukavuta magari mawili mapya, moja ukasema litakuwa hapa nyumbani na lingine ukawapa ndugu zako wana wa Tunduru. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kupata ile gari jipya kabisa. Na niseme gari hili ni kwa matumizi ya ofisi na kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Namtumbo na si vinginevyo. Na mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma nitahakikisha matumizi stahiki yanafuatwa na kwamba ile gari linawahudumia wananchi.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.